Asalamu alaikum Tanzania, Bwana awe nanyi Afrika Mashariki na Kati, Mungu ibariki Afrika. Mabibi na mabwana, karibuni katika hafla ya usiku mzito wa burudani la kukata na shoka. Ninayekusimulia katika makala hii ni mimi nahodha wako mwandamizi Captain Roger. Fainali hii ambayo inatufungia burudani ya soka kwa msimu huu barani Ulaya. Je, nani kuibuka kidedea katika mtanange huo? Nikusihi tu usicheze mbali, unga robo Jumamosi hii usiku kama wasemavyo wahenga. PSG inataka kuwa timu ya pili kulishinda taji hilo nchini Ufaransa. Inter wanasaka taji lao la pili tangu shindano hili liitwe UEFA Champions League. Fainali hii ya miamba miwili ya Ulaya iliyokuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka hatimaye imewadia. Hayawi hayawi hatimaye imekuwa, na siku yenyewe ni Jumamosi ya wiki hii kati ya PSG dhidi ya Inter Milan, muda ukiwa ni saa 4 kamili usiku majira ya Afrika Mashariki. Uwanja ni Allianz Arena jijini Munich nchini Ujerumani, dimba ambalo linaingiza jumla ya mashabiki 75,000. Mwamuzi au hakimu wa mchezo huo ni István Kovács ambaye ni raia wa Romania mwenye umri wa miaka 40, akianza kuhudumu kama mwamuzi chini ya beji ya UEFA mwaka 2019. Klabu ya PSG majina yake ya utani ama nicknames yakijulikana kama The Parisians au The Red au and Blue, huku mpinzani wake Inter Milan akijulikana kama Nerazzurri ama unaweza ukaita The Black and Blues. Miamba hiyo ya Ufaransa PSG imefanikiwa kuzibwaga timu tatu kutoka England kwenye shindano hili ambazo ni timu kama Liverpool, Aston Villa, Arsenal chini ya usimamizi wa kocha Luis Enrique. Kwa sasa akili zao zikiangazia kulishinda taji hilo kwa mara yao ya kwanza kabisa kwenye historia yao, ambapo watakutana na miamba Inter Milan ambaye alimtoa Barcelona katika mchezo ambao ulikuwa ni bora sana msimu huu katika UEFA Champions League kulingana na wadau wengi wa soka. Kocha wa PSG Luis Enrique akiongelea mchezo wa fainali dhidi ya Inter na akajaribu kupima uzito wa kuwakabili Waitaliano hao, anasema tumetinga hatua hii ya fainali, tunashukuru kwa aina ya soka tunalocheza. Mchezo wa fainali ya UEFA Champions League ni tofauti sana. Ni mchezo ambao ni mara chache sana kwa mchezaji au kocha kushiriki mtanange huo kutokana na ugumu wa timu zingine kwenye masuala ya kupenya mpaka hatua hiyo ya fainali. Tunakwenda kujaribu na kucheza mpira wetu na kuandika historia katika klabu ya na kushinda kombe hilo kwa mara ya kwanza kabisa. Msimu huu wa 2024-25 katika UEFA Champions League ambayo inahitimishwa kule jijini Munich katika dimba la Arena, fahamu ya kwamba PSG wanakutana na Inter Milan ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa. Na klabu ya PSG haijawahi kushinda kombe lolote la Ulaya, huku wakipoteza katika fainali yao ya kwanza kule jijini Lisbon nchini Ureno dhidi ya vigogo Bayern Munich mwaka 2020. Na vile vile klabu ya Inter inaangazia kushinda taji lake la nne la Ulaya kule jijini Munich, na pia litakuwa taji lake la pili tangu mfumo mpya wa UEFA Champions League uanze baada ya kushinda ile fainali yao ya 2010 walipomfunga Bayern Munich kule jijini Madrid, huku pia wakifanikiwa kutinga hatua hii kwa mara ya pili ndani ya misimu mitatu, ambapo katika fainali iliyopita mwaka 2023 vijana wa Simone Inzaghi walipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Manchester City kule jijini Istanbul, Uturuki. Hata hivyo, hii ni fainali ya pili ya Ulaya ikizikutanisha timu kutoka Italia na Ufaransa, ambapo katika fainali hiyo ya kwanza kombe lilikwenda nchini Ufaransa kufuatia Olympique Marseille kuwafunga majirani zao Inter ambao ni AC Milan kwa goli 1-0 katika dimba la Olympia Stadion kule jijini Munich mwaka 1993 katika shindano hili hili la UEFA Champions League. Je, rekodi itajirudia au itazuiwa? Tusubiri tuone. Na chukua hii ni kwamba klabu ya Olympique Marseille ndio timu pekee katika Ligue 1 nchini Ufaransa kuwahi kushinda taji hili la UEFA Champions League.
Vilevile fainali hii itakuwa miongoni mwa fainali moja kati ya nne zilizopita za mchuano wa Ulaya zilizowahi kuchezewa jijini Munich, huku fainali tatu za kwanza zikichezewa katika dimba hilo la Olympia Stadion, na hii ni fainali ya pili kuchezewa dimba la Arena huko jijini Munich tangu mwaka 2012.
Na mchanganuo wa hizo fainali upo hivi, nikukumbushe kidogo. Msimu wa 1978-79 Nottingham Forest wakishinda kwa goli 1-0 dhidi ya Malmo. Msimu wa 1992-93 Olympique Marseille wakishinda kwa goli 1-0 dhidi ya AC Milan. Msimu wa 1996-97 Borussia Dortmund akishinda kwa magoli 3-1 dhidi ya Juventus, na msimu wa 2011-12 Chelsea wakidraw 1-1 na Bayern Munich na wakashinda baada ya muda wa extra time kwenye mikwaju ya penalty 4-3. Huku katika kila fainali kwenye fainali hizo nne zilizopita ambazo zilichezewa jijini Munich, basi tambua ya kwamba uwanja huo ulitoa bingwa ambaye ni mara yake ya kwanza kulishinda kombe hilo. PSG atakuwa na kismati hicho, wacha tujionee hapo baadaye. Na pia hii ni fainali ya pili kwa PSG kwenye kombe la Ulaya. Ya kwanza ilikuwa msimu wa 2019-20 ambapo Bayern Munich ikishinda kwa goli 1-0 dhidi ya PSG. Na klabu ya PSG inaweza kuwa timu ya 24 kuwahi kulishinda kombe hilo, na pia litakuwa ni jina jipya kwenye kombe hilo, na itakuwa ni kwa mara ya pili katika kipindi cha misimu mitatu baada ya Manchester City naye kumfunga Inter mwaka 2023, ambapo naye ilikuwa ni jina jipya kwenye shindano hilo. Timu pekee ya Kifaransa kuwahi kulishinda taji hilo ni Olympique Marseille alipomfunga AC Milan mwaka 1993. Tangu hapo vilabu kama Reims iliyoingia fainali mwaka 1956 na 1959 na klabu kama Saint Etienne 1976 ikiingia fainali, Olympique Marseille tena ikiingia fainali 1991 na Monaco aliingia fainali hiyo ya UEFA 2004 na PSG tena mwenyewe mwaka 2020. Ni miongoni mwa vilabu vya Ufaransa ambavyo vyote vilipoteza michezo yao ya fainali. Naye mshindi wa taji la UEFA Champions League kama kocha wa Barcelona Bwana Luis Enrique msimu wa 2014-15 anaingia katika rekodi hii ya kuwa kocha wa 10 pekee kutinga hatua hii ya fainali Ulaya na vilabu tofauti, huku ikiwa ni makocha 6 pekee ndio waliowahi kushinda kombe hilo na klabu zaidi ya moja, ambao ni Ernst Happel akiwa na Feyenoord mwaka 1970 na Hamburg mwaka 1983, Ottmar Hitzfeld akiwa na Dortmund mwaka 1997 na Bayern Munich mwaka 2001, Jose Mourinho akiwa na FC Porto mwaka 2004 na Inter Milan 2010, Jupp Heynckes akiwa na Real Madrid mwaka 1998 na Bayern Munich mwaka 2013, Carlo Ancelotti akiwa na AC Milan mwaka 2003 na 2007 na akiwa na Real Madrid mwaka 2014, 2022 na 2024, na Pep Guardiola ambaye alifanya hivyo naye akiwa na FC Barcelona mwaka 2009 na 2011 na pia akiwa na Manchester City mwaka 2023. Je, Luis Enrique atafanikiwa kuingia katika jopo hilo? Tusubiri dakika 90 pale nchini Ujerumani. Na pia hebu tutizame rekodi za Inter Milan kwenye fainali zake za Ulaya. Amefanikiwa kutinga fainali 6 akishinda 3 akipoteza 3. Na mtiririko upo kama ifuatavyo. Msimu wa 1963-64 Inter Milan katika fainali alimchabanga Real Madrid magoli 3-1. Msimu wa 1964-65 Inter ikishinda kwa goli 1-0 dhidi ya Benfica. Na msimu wa 1966-67 Celtic ikishinda kwa magoli 2-1 dhidi ya Inter Milan. Na msimu wa 1971-72 Ajax akimchabanga Inter Milan katika fainali magoli 2-0. Na msimu wa 2009-2010 Inter Milan ikishinda kwa magoli 2-0 dhidi ya Bayern Munich. Na msimu wa 2022-23 Manchester City ikiwatandika Inter Milan kwa goli 1-0. Na ushindi katika mchezo huu utawafanya Inter kuchukua kombe lao la 4 katika shindano hili, ambapo atakuwa amelingana na Ajax na nyuma ya vigogo Real Madrid wenye mataji hayo 15, AC Milan majirani zao mataji 7, Bayern Munich na Liverpool wote wakiwa na mataji 6 kila mmoja, na Barcelona akiwa na mataji 5 kwa sasa akiwa wamelingana na Manchester United wote wakiwa na mataji 3 kila mmoja.
Na klabu ya Inter Milan ni timu ya mwisho katika taifa la Italia kushinda taji hili la UEFA Champions League. Hata hivyo, ni timu moja tu ya Serie A iliyofanikiwa kufika hatua hii ya fainali tangu Inter wamfunge Bayern kule jijini Madrid miaka 13 iliyopita. Timu yenyewe ni Juventus ambayo ilipoteza katika fainali zote, ambapo ya kwanza ilikuwa 2015 dhidi ya Barcelona na ya pili dhidi ya Real Madrid mwaka 2017. Na pia vilabu vya Italia vimeshinda fainali za Ulaya mara 12 na wakipoteza mara 17. Na kwenye toleo jipya la UEFA Champions League wamefanikiwa kushinda fainali 5 na kupoteza fainali 9. Na pia mchezo huu wa fainali ya UEFA Champions League unazikutanisha timu hizi kwa mara ya kwanza kabisa, na ni kwa mara ya pili katika kipindi cha misimu mitatu kwenye UEFA Champions League kuzikutanisha timu ambazo hazikuwahi kukutana baada ya ule mchezo wa fainali ya 2023 ambapo Inter ilipoteza dhidi ya Manchester City, nao walikuwa wanakutana kwa mara ya kwanza kabisa. Na pia klabu ya Inter Milan haijapoteza mchezo wowote kwenye mchezo wao minne dhidi ya mpinzani wa Kifaransa katika michuano ya Ulaya, wakifanikiwa kushinda michezo miwili na kudraw michezo miwili. Mara ya mwisho kupoteza ilikuwa ni kwa goli 1-0 dhidi ya Olympique Marseille msimu wa 2011-12 kwenye hatua ya 16 bora ya kipute hicho cha UEFA Champions League. Na kuelekea kipute cha leo usiku, makocha wote wawili wana rekodi ya kufanana, ambapo mpaka sasa wamesimamia michezo 32 ya UEFA Champions League katika ukufunzi soka wao, huku Luis Enrique akiwa ameshinda michezo 20 na Inzaghi akiwa ameshinda michezo 17. PSG pia inakuwa timu ya nne kucheza michezo mingi 167 bila kulishinda taji hilo tangu likiitwa European Cup mpaka sasa likiitwa UEFA Champions League, na tangu lianzishwa taji hilo mwaka 1955, wakiwa nyuma ya Arsenal ambao wamekwenda michezo 211, Dynamo Kiev michezo 185 na Atletico Madrid michezo 176 bila kulishinda taji hilo. Na ushindi kwa PSG katika mchezo huo utawafanya wao ndio washikilie rekodi ya kucheza michezo mingi kabla ya kulishinda taji hilo kwa mara ya kwanza, kwani kwa hivi sasa Manchester City ndiye anayeshikilia rekodi ya kwenda michezo mingi 116 kabla ya kulishinda kombe hilo kwenye mchezo wake wa 117 ambao ulikuwa ni mchezo wa fainali dhidi ya Inter Milan mwaka 2023. Tugusie vikosi ambavyo vinaweza kuanza katika mitanange ya leo, tukianza na klabu ya PSG. Golini atakuwa Donnarumma, kuna Hakimi, Marquinhos, Pacho, Nuno Mendes, Joao Neves, Vitinha, Fabian Ruiz, Doue, Dembele na Kvaratskhelia. Watakaokosekana hakuna, ambao katika mashaka ya kukosa mchezo hakuna. Kwa klabu ya Inter kutakuwa na golikipa Sommer, Pavard, Acerbi, Bastoni, Dumfries, Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan, Di Marco, Lautaro Martinez na Thuram. Watakaokosa mchezo hakuna. Ambao katika mashaka ya kukosa mchezo huo ni Pavard ambaye anasumbuliwa na jeraha la enka, Zielinski naye akisumbuliwa na jeraha la misuli. Haya hapa maneno ya Luis Enrique, kocha wa PSG, kuelekea mchezo huo wa fainali. Anasema ni fainali ya pili kwa Inter katika kipindi cha miaka mitatu. Wapo tayari na timu yao haijafanyiwa mabadiliko mengi sana, na ni timu ambayo imetawala katika mipira ya kutenga, yaani set pieces. Ni juu yetu sisi kuingia katika fainali hiyo na utimamu mkubwa wa kiakili. Tumekuwa sana msimu huu kimchezo na wachezaji wangu wanaendelea vyema. Ninafikiri nguvu ya timu ndio jambo muhimu zaidi. Unajifunza kitu kila siku baada ya miaka mingi ya uzoefu kama kocha, na ninaendelea kuimarika muda wote na kundi hili. Naye kocha wa Inter Milan Bwana Simone Inzaghi ana haya kuelekea kipute hicho cha kukata na shoka ambacho kinasubiriwa na wengi. Anasema wachezaji wamefanya kitu cha kipekee sana. Tumecheza michezo minne ya kushangaza dhidi ya miamba miwili ya dunia, timu kama Bayern Munich na Barcelona.
Ilikuwa ni jambo kubwa kufurahia mafanikio haya ya kufuzu fainali pamoja na mashabiki wetu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika mchaka mchaka huu wa kukusanyia makala zote kubwa za vilabu barani Ulaya msimu huu. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Hadi wakati mwingine, bye. Asanteni.